Jinsi ya kusikia na kuielewa sauti ya Mungu. Leo kikiwa ni kipindi chetu cha mwisho katika mtiririko wa somo hili. Kwa hiyo kama ndio mara ya kwanza unalisikia somo hili mahali popote, fuatilia YouTube kwenye akaunti ya JCC Victory Center Kibaha, ambapo kuna mtiririko wa masomo yote kuanzia mwanzo mpaka somo hili ambalo litakuwa ni somo la mwisho. Sasa tupo kwenye kipengele cha njia ambazo Mungu huzitumia katika kuzungumza na watu. Na katika hizi njia tumejifunza njia nyingi kutokea huko nyuma. Tukajifunza njia ya kwanza ni kwa njia gani? Kwa njia ya neno. Lakini pia tukajifunza njia ya pili kwa njia gani? Kwa njia ya ndoto. Na tukajifunza njia ya tatu ni kwa njia gani? Kwa njia ya matukio. Na leo no, Jumapili pia tujifunza njia ya nne ambayo ni ya sauti ya ndani. Lakini leo tunaingia njia ya tano. Njia ya tano ambayo Mungu anaitumia katika kuzungumza na wanadamu ni kwa njia ya hali au ishara, hali au ishara ya mwili, hali au ishara ya mwili ambayo Mungu anaitumia katika kuzungumza au kufikisha ujumbe kwa mwanadamu. Sasa na tunaposema kwa habari ya hali au ishara kwenye mwili wa mwanadamu, ni ile hali ya ndani ambayo inatokea kwa mwanadamu ikiambatana na reaction kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa katika njia hii inaweza ikatumika ikiambatana pamoja na njia zingine. Na tunaposema njia ya ishara, inaweza ikawa ni katika kuwa na furaha. Mtu mwenye furaha jamani, sana onekane. Lakini inaweza ikawa kinyume chake kwa namna ya huzuni. Na mtu mwenye huzuni pia sana onekana. Kwa hiyo kuonekana huko ni ishara ambayo inaonekana kwa nje katika mwili. Mtu kuwa na furaha au kuwa na huzuni pia inaweza ikawa ni njia ambayo Mungu anaitumia katika kufikisha ujumbe fulani, sambamba na njia zingine, au inaweza ikatumika njia hii peke yake au ikaambatana na njia zingine kama vile ndoto. Inaweza ikawa ni ndoto, baada ya ndoto ukapatwa na furaha. Mtu kaamka na furaha kweli, au mtu kaamka una huzuni kweli, au haujaota kitu chochote lakini ukaamka una huzuni kweli, au ukaamka una furaha kweli. Sasa maana yake hapa kuna taarifa ambayo unatakiwa kuichukulia hatua, na kama hujajua ni kitu gani, basi anza kuingia kwenye maombi katika kuitafuta kwamba ni nini ambacho hiyo hali imebeba ndani yake. Na unaweza kukuta kwa mfano kuna tukio baya linakuja mbele, lakini kutwa nzima mtu unashangaa wewe, yani upo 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 tu, yani kumwa humwi, yani lakini yani hujielewi. Pengine umeamka asubuhi una ratiba ya kwenda shambani, lakini umeamka yani moyo na mwili havitaki kwenda shambani wala kufanya kazi yoyote. Na ukiulizwa au ukijiuliza ni kwa nini sitaki kufanya hiki wala sitaki kwenda popote, wala huna majibu. Lakini kuja kufika jioni unashangaa umepata taarifa ya msiba tena wa karibu. Nasema ndio maana leo nimeshinda katika hali ya namna hii. Lakini pia kuna Kuna watu wengine inaweza ikafuatana na hali ya kuharisha. Kuharisha, unajua kuharisha. Kwa hiyo pia mtu anaweza akakutwa na hali ya tumbo la kuhara. Kuhara kweli. Alafu baadaye inakuja kutokea taarifa ya kwamba kuna jambo fulani especially baya limetokea. Lakini nyuma kuliambatana na ishara fulani. Na kwa dalili hii ya kuhara, kwa mfano imagine huwa kuna taarifa mtu akiipata kama tumbo la kuhara. Si unajua hiyo? Ehe. Yaani mtu kwa taarifa aliyoipata mpaka tumbo la kuhara linamkamata ghafla bilivuu. Hajala kitu kibaya, hana minyoo wala nini, isipokuwa ni hali ya taarifa ambayo wamelipata mpaka inapelekea mtu kuhara. Sasa zinakuwa ni reaction kadhaa ambazo zinakuwa zinajidhihirisha kwenye mwili kama taarifa ambayo pia Mungu huwa anaitumia kama njia mojawapo ya kusema na wanadamu. Ukisoma habari kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 40. Mwanzo sura ya 40 ukianzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Mwanzo sura ya 40 ukianzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Tutasoma ule mstari wa 6 na wa 7. Hii ni habari ambayo Yusufu wakati akiwa gerezani alikutana na wafungwa wenzie wawili. Nao wafungwa walikuwa ni watumishi kwa mfalme. Na kuna mistake ilitokea, tuhuma ikawa imeangukia, na hatimaye wakaingizwa selo. Na wakiwa selo wote wawili wakaota ndoto, na ndoto zao zikawa tofauti tofauti. Lakini aliyekuja kuwatafasiria zile ndoto alikuwa ni Yusufu. Lakini kabla ya kuwatafasiria zile ndoto, kuna ishara ambayo ilionekana kwa hawa watu, ambayo hiyo ishara ilipelekea mpaka Yusufu kuwauliza kipi kinawasibu, na ndipo hapo wakamwambia na akawapatia tafasiri ya ule ujumbe. Hebu aliyefika hapa tusomee.
Tasoma mstari wa 6 na wa 7, Mwanzo 40, Biblia inasema, Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika, akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo?
Kwa hiyo hawa jamaa walifadhaika, na walipofadhaika mpaka nyuso zao zikafanya nini? Zikakunjamana. Mpaka nyuso zao zikakunjamana. Kwa hiyo ni ishara ambayo ilionekana kwenye mwili kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna ujumbe ambao Mungu anawasemesha na hatimaye umereact kwenye mwili. Lakini pia tukiangalia kwa habari ya Farao, kwa ile ndoto ambayo tumeizungumzia sana, kwa habari ya ng'ombe na masuke, aliota ya kwanza akastuka, alipostuka akalala, alipolala akaota ndoto ya pili, alipostuka akasema ah, kumbe ni ndoto tu, akaendelea kupiga bonji. Lakini kulipokucha asubuhi aliamka na mfadhaiko. Ule ujumbe ulikuja kwa njia ya ndoto na ukaishia hapo, lakini asubuhi ujumbe ukaja kwa njia ya mfadhaiko kama msukumo wa kusisitiza lile jambo ambalo ameliota usiku ili alichukulia hatua ya kutafuta tafasiri yake. Haya, Mwanzo 41 ule mstari wa 8. Mwanzo 41 mstari wa 8.
Tutasoma. Biblia inasema, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumtafsiria Farao mambo hayo.
Kwa hiyo hapo kuna kufadhaika. Farao akafadhaika, na huo mfadhaiko ndio ukampelekea mpaka kutafuta solution, japo alitumia waganga, sina watu gani, Lakini ulisukumwa na ule mfadhaiko ambao umeanzia kwenye ndoto na hatimaye akachukua hatua. Kwa hiyo pia Mungu huwa anatumia hiyo hali ya ishara ya mwili. Haya, namna ya sita. Namna ya sita ni sauti ya wazi. Sauti ya wazi. Na tunaposema sauti ya wazi ni sauti kabisa kama hivi tunavyoongea. Mungu pia anaweza kuzungumzisha kwa sauti ya wazi kabisa kabisa hivi hivi kama tunavyoongea. Sasa Mungu anaweza akasema na wewe kwa sauti ya wazi bila kuonekana. Mungu anaweza akasema na wewe bila kuonekana, yaani unasikia tu sauti, sawa? Lakini pia Mungu anaweza akasema na wewe kwa kuonekana. Sasa kwa kuonekana huku ana njia nyingi ambazo huwa anazitumia pale anapotaka kuzungumza na mtu kwa kuonekana. Anaweza akatumia malaika, anaweza akatumia mwanadamu, sawa? Na unaweza kukutana na mwanadamu ambaye hujawahi kumuona, humjui, humfahamiani kabisa, lakini huyu mwanadamu akawa ni Mungu amekuja kusema na wewe kwa njia hiyo. Sasa kwa mfano, wakati Musa anakutana na Mungu, wakati akichunga wale mifugo, aliona kichaka kinateketea kwa moto, na aliposogea sauti ya Mungu ikaanza kusema naye. Kwa hiyo hiyo sauti ilikuwa inasikika pale, ilikuwa ni sauti tu, lakini Mungu hakuonekana kwa jinsi yoyote. Au kwa jinsi nyingine wanasema ni Mungu alikuwa anakuja kwa sura ya moto, si ndio? Maana yake ile sauti ilitokea pale kwenye moto ambapo kichaka kilikuwa kikiwaka moto, lakini hakikuteketeza. Kwa hiyo tunaweza kusema pia sauti ya Mungu ilitokea mle kwenye moto, kwa Mungu ajidhihirisha kama moto pale. Sasa lakini pia kwenye bila kuonekana, kama ambavyo nimesema, inakuwa ni sauti tu, sauti bila kuona kiwiliwili wala kitu chochote. Tukisoma kwa habari ya Samueli, Samueli mtoto wa Hana, ambaye Hana alililia Mungu kwa muda mrefu na hatimaye akampatia mtoto, na akaweka ahadi ya kwamba akipata mtoto atamtoa kwa Bwana. Na baada ya Hana kumpata mtoto Samueli, na akampeleka hekaluni, akamkabidhi kwa kuhani Eli. Na baada ya muda, huyu kijana Samueli sasa, wakati Mungu anahitaji kwanza kumtumia, alijitokeza na kumuita kwa sauti kabisa hivi, sauti sauti kabisa. Tukisoma pale Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tusome mama.
Nasoma Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha.
Sasa unaona ujumbe mzito ambao anapewa huyu kijana Samueli, ambao Bwana anakuja kutenda jambo ambalo ni zito, masikio ya watu wa Israeli yatawasha. Na anakuja kuzungumza naye kwa sauti kabisa, yani sauti live hivi hivi. Sawa? Ehe. Kwa hiyo Mungu pia anatumia sauti ya wazi kama hivyo. Haya. Sasa hebu tusome tena kwa habari ya Paulo wakati Yesu anamhubiria habari ya kuokoka. Paulo alihubiriwa na Yesu mwenyewe kuokoka. Sasa Yesu anamhubiria habari ya kuokoka kwa sauti ya waziwazi kabisa kabisa hivi, na wala kumtuma mtu kama yule towashi alivyotuma Filipo. Hapana. Kwa Paulo yeye Yesu alikuja mwenyewe kama alivyo, na sauti yake ilisikika na Paulo akaisikia na maelekezo kadhaa akapewa. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Nitasoma. Biblia inasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Na wale waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
Kwa hapo tunaona Sauli, Yesu anazungumza naye kwa sauti ya wazi kabisa, na hata wale wote walikuwa kwa raundi na ile sauti walisikia, lakini hawakuona mtu. Sasa katika mazingira kama haya, Mungu mwenyewe huwa anachagua kwamba wakina nani waisikie hiyo sauti. Inawezekana ni wewe mwenyewe unaisikia hiyo sauti, lakini watu walio karibu hawaisikii. Lakini pia anaweza karuhusu watu wanaokuzunguka pia wakaisikia kama anahitaji waisikie. Kwa ana uwezo wa kuedit. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi washasikia au kuona mtu aliyekufa anakuja kuwaita usiku akiwa amelala? Ashakuita au kusikia kuitwa au kukuita kabisa? Umeitwa kabisa. Na sauti unaifahamu kabisa ni ya fulani. Lakini ukitoka nje huoni mtu. Umeona? Kwa sababu ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho unaweza ukasikia sauti kabisa hivi, lakini mtu usimuone. Hasa kama shetani na mapepo yake anaweza akafanya hivyo, kwa nini kwa Mungu isiwezekane?
Kwa hiyo inakuwa kabisa namna hiyo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya kwanza, Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 38. Andika tu tena ukasome kwa wakati wako. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 38. Ni habari ya malaika Gabrieli ambapo alitumwa na Mungu kuleta ujumbe kwa Mariamu kwa habari ya kubeba ujauzito wa Yesu. Alikuja malaika Gabrieli kwa sura ya mwili kabisa kama wanadamu, na alijitambulisha kwamba mimi ni Gabrieli, nimetumwa na Mungu, nimekuletea ujumbe huu na huu na huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usishangae hata wewe siku moja malaika Gabrieli akakutembelea kwa sura ambayo Mungu mwenyewe atachagua, kama kuna ujumbe maalum ambao anahitaji ukufikie. Lakini pia ukisoma Luka sura ya kwanza ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 20 utakuta habari ya baba yake ni Yohana Mbatizaji. Baba yake Yohana Mbatizaji anaitwa nani?
Yohana Mbatizaji.
Baba Yohana Mbatizaji baba yake anaitwa nani?
Zakaria.
Zakaria. Zakaria wakati akiwa katika zamu yake ya utumishi, malaika Gabrieli alimpelekea habari ya ujio wa kuzaliwa Yohana Mbatizaji. Na kwa maelekezo aliyopewa akahojihoji pale, akapigwa nini?
Ububu.
Pigwa ububu. Lakini kwa maswali hayo hayo aliuliza Mariamu, lakini yeye hakupigwa ububu. Unajua tofauti yake hapo? Zakaria alihoji kutaka kujua na akapigwa ububu. Lakini Mariamu naye alihoji kutaka kujua, lakini hakupigwa ububu. Jamani, si uonevu eh? Sio uonevu, isipokuwa ni nini?
Ujumbe haukumuhusu yeye, ulimuhusu mtu mwingine.
Haya, nitafutia hilo jibu. Kwa nini malaika aliyekuja kwa nani?
Kwa Zakaria.
Kwa Zakaria alipiga ububu huyu jamaa, alafu Mariamu yeye akapigwa ububu. Lakini watu walihoji kutaka kujua. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini pia ukisoma kwa habari ya baba yake na kwa habari ya Samsoni. Samsoni babake aliitwa nani? Manoa.
Manoa.
Sawa? Manoa. Manoa ndio babake wa Samsoni. Na wakati malaika analeta ujumbe kwenye familia, alikutana na nani? Na mama wa Samsoni. Na mama wa Samsoni akapeleka ujumbe kwa baba wa Samsoni. Baba wa Samsoni akasema, hizi za kuambiwa tu hapana, na mimi nataka huyo malaika nisikie sauti yake akisema. Na kweli malaika akaja tena, lakini alipokuja tena akaja kwa mwanamke. Mwanamke akamwambia, tulia hivyo malaika, tulia tulia, usiondoke, tulia tulia. Nikamwita mume wangu. Akamwita mume wake, akaja, wakapewa habari na maelekezo, mambo yakawa burudani. Sasa tunaona Mungu pia anatumia malaika kwa ajili ya kuleta ujumbe, na au anaweza ikaja sauti kama sauti yenyewe. Na especially ukiwa katika zamu yako, ukiwa katika majukumu, ukiwa katika uwepo wa Mungu, katika tafakari, mara kadhaa Mungu huwa anatumia nafasi kwa sababu anajua ni nafasi ya utulivu na anaweza akazungumza ukamuelewa na kumsikiliza.
Tafakari.
Vizuri, na anaachilia vitu vyake na jumbe zake hapo. Sawa? Ehe. Sasa siku moja mimi nikiwa kwenye maombi ya asubuhi hapa, Mungu alisema na mimi jambo moja nikiwa hapa, nikiwa nimemaliza maombi zamu ya asubuhi, kwenye zile zamu za maombi ya kanisa kwa kanisa yale ya asubuhi. Siku hiyo nilikuwa kwenye zamu ya JCC. Baada ya maombi nimekaa nimetulia, nimekaa kwenye kiti kilikuwa hapo. Mungu akasema na mimi jambo moja, na hilo jambo na mimi nikachukua hatua hapo hapo, nikamwandikia mama mchungaji message moja hivi ambayo ukiniambia leo niliandikaje mimi sijui, labda kama nayo kwenye simu anaweza kaenda mimi nikajua niandikaje, lakini ilikuwa ni ujumbe ambao nilipewa katika zamu ya maombi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe pia unapokuwa zamu za maombi, pia Mungu huwa nafasi nzuri ambayo mara kadhaa huwa anaitumia katika kusema. Ehe. Sawa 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 sawa. Sasa wacha tumalizie na kipengele cha mwisho ambacho ni kipengele cha saba. Na hiki kipengele cha saba cha njia ambazo Mungu huwa anatumia katika kuongea na watu ni kwa njia ya maono. Kwa njia gani? Kwa njia ya maono. Na hii njia ya maono ni moja kati ya njia ambazo tumejifunza na tunaona ya kuwa Mungu pia huwa anaitumia katika kusema na watu. Sasa tunaposema kwa habari ya maono, maono ni kuna maono ambayo pengine kuna maono yale ya inaweza kuwa ni maono ya kihuduma, maono ya kifamilia, maono ya kiuchumi, vitu kama hivyo. Kwa mfano mzee kiongozi hapo akikaa hapo anaona kuna ng'ombe kadhaa huko wanakuja, ng'ombe ng'ombe. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kuna maono yale ambayo mtu unatamani kitu fulani au jambo fulani mbele unaliona linatakiwa kutimika, lakini kuna maono ambayo Mungu huwa anatuletea kama picha ya kitu fulani kinachoendelea ambacho kinakuwa na ujumbe ndani yake. Na tunaposema kwa habari ya maono, maono inakuwa ni kama vile tuseme sinema tunaifahamu jamani? Sasa ile sinema huwa linakuwa ni kitambaa fulani kinawekwa, alafu kunakuwa na kitu kinaitwa projector ambayo ile picha inawekwa pale kwenye kile kitambaa. Sasa unaposema kwa habari ya maono, Mungu anapokuonyesha jambo kwenye maono inakuwa kana kwamba na wewe upo kwenye hiyo sinema, yaani ume ndani ya ile sinema na wewe umo. Unaelewa vizuri? Au kama ni movie fulani inaendelea na wewe unajiona umo ndani ya ile movie. Yaani umo kabisa, umo kabisa, yaani umo kabisa. Sasa maono ndivyo yanavyokuwa. Maono ndivyo yanavyokuwa, tofauti na ndoto. Ndoto inakuja wakati mtu amesinzia, inakuja ukiwa usingizini. Lakini maono yanakuja ukiwa active hivi. Ukiwa active hivi. Unaweza tukawa pamoja hapa, wewe umechukuliwa, unaonyesha vitu vingine kabisa. Au umekaa hapo hapo na macho umekodoa, lakini kuna vitu wewe unaviona vya ulimwengu mwingine kabisa. Sasa kwa mfano, tukisoma kwa habari ya Petro wakati anapewa ujumbe wa kuwafikia mataifa, Mungu alimpatia ujumbe kwa sura ya maono. Na hii tunaiona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 9 mpaka mstari wa 17 utasoma nyumbani. Lakini tusome ule mstari wa 17 ambapo huyu bwana Petro alichukuliwa na kuonyeshwa ile namna kwamba anatakiwa wafikie watu ambao ni wa mataifa kwa sura au kwa picha ya chakula, chakula ambacho kwa mila na desturi ya Kiyahudi kilikuwa ni najisi. Kama ilivyokuwa watu wa mataifa walikuwa ni najisi kuchangamana nao katika masuala ya ibada na kuwahusisha katika masuala ya Mungu wao. Na ndio hiyo picha ambayo Mungu alimletea huyu Petro akiwa akimwandaa kwa habari ya wajumbe walioko njiani wakija kwa ajili ya ndugu mmoja aliyeitwa Kornelio.
Tasoma Matendo 10:17. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango.
Kwa hiyo ni maono ambayo huyu bwana alionyeshwa, lakini akiwa katika kutafakari tayari kom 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 kom. Kwa hiyo Mungu alikuwa akimwandaa kisaikolojia kwamba kuna watu ambao kwa mujibu wa itikadi yako ni najisi, unatakiwa kuwafikia, unatakiwa uwafikie sasa. Kwa hiyo hiyo ilionekana kwa namna hiyo. Lakini pia tukimalizia mstari wa mwisho kwenye Wakorintho wa pili sura ya 12, Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunaona ndugu mmoja Paulo akisema ya kwamba yeye alichukuliwa katika mwili hajui, katika roho hajui, Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Lakini akaenda kuonyeshwa mambo kwenye mbingu ya tatu, na mambo aliyoyaona huko hayajuzu mwanadamu. Haya, tusome mama hapo mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4,
Wakorintho wa pili sura ya pili.
sura ya 12.
Okay. Biblia inasema, sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika, ambayo haijuzu mwanadamu ayanene.
Sawa sawa. Kwa hiyo haya ni maono ambayo ndugu Paulo alienda kuyaona huko, ambayo hayakosi hayajuzu mwanadamu kufanya nini? Kuyanena.
Kuyanena.
Sasa ni yapi? Wewe muulize Mungu akupeleke na wewe ukaone hayo ambayo mwanadamu haijuzu kuyanena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mpaka kufikia hapo tunakuwa tumetia nanga kwa habari ya somo letu ambalo tumetembea nalo kwa muda mrefu la jinsi ya kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu. Kama kuna mahali utakuwa hujaelewa, una maswali, basi nitafute kwa wakati wako kwa ajili ya kuelekezana vizuri zaidi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha nimshukuru Mungu tunapoenda kuingia kwenye kipindi cha maombi angalau kwa muda kadhaa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru watoto wako kwa ajili ya kila ambacho Mungu umekiweka ndani yetu toka mwanzo wa kipindi.
Utukufu na heshima. Kila nafsi ya mtu mmoja mmoja ambayo umeweka mafundisho na maelekezo yako Baba, ukatujalia kusaidia kuweza kuyaishi na kuyatenda, lakini pia tutafundisha na kuelekeza watu wengine ili kusudi ule mwili wako uzidi kujengwa. Na mimi Bwana ambaye umeniamini kusimama katika zamu hii, ninakurudishia wewe Bwana sifa, utukufu na heshima katika kila jambo ambalo umelitenda. Ninasema asante Bwana kwa sababu umenisaidia na umenielekeza katika kuandaa masomo haya na hata mpaka wakati huu Bwana, ninasema asante. Katika Kristo Yesu Baba ninaomba.